Leo hii tumeitana kwa jambo moja tu. Sisi kama halmashauri ya wilaya ya Tanganyika tumeamua kufanya ushirikiano pamoja kuboresha huduma za afya kwa kushirikiana na watu wa The Norbert and Friends Mission ambao ni taasisi ya kidini ambayo iko Arusha, lakini pia kwa hapa wanashirikiana na makanisa ya Kipentekosti ambao tumekubaliana kuja kutoa huduma za afya za kibingwa. Huduma hizi zitatolewa na wageni kutoka Marekani ambao watakuwa wana wataalamu wasiopungua 18, lakini wataalamu hao watakuja kushirikiana na wataalamu waliopo katika halmashauri yetu ya wilaya ya Tanganyika katika utoaji wa huduma za kibingwa bure. Huduma hizi wananchi wa Katavi, wananchi wa Tanganyika wangezifata aidha Mbeya au wangezifata Dodoma, Benjamin Mkapa au Mwanza, au wangeweza kuzifata KCMC au Dar es Salaam. Lakini huduma hizo sasa hivi zitakuja kupatikana katika halmashauri yetu ya wilaya ya Tanganyika. Kwa hiyo niwaombe wananchi wote ambao wanazunguka maeneo yetu ya Tanganyika, lakini pia walioko mkoa wa Katavi na walioko mkoa wa Kigoma, Tabora, tunawakaribisha kwa sababu huduma hizi zitatolewa bure. Huduma hizi ni muhimu na ni huduma ambazo ni mara chache sana kuzipata, kwa sababu ni huduma ambazo huwezi kuzipata kwa gharama nafuu, utazipata kwa gharama kubwa. Lakini hapa sisi tumeona umuhimu wa kuzileta huduma hizo hapa ili kuwasaidia wananchi wenye kipato cha chini ambao hawawezi kuzipata hizo huduma mbali. Lakini pia tunafahamu kabisa kuna watu wengine wanaendelea kupata madhara au wanaendelea kupata shida kwa kutokana na kutokuwa na uwezo wa kwenda kuzifikia hizi huduma mbali, kwa sababu wanahitaji kusafiri, wanahitaji fedha ya chakula ili waweze kuzipata huduma huko wanakotakiwa kwenda kuzipata. Kwa hiyo sisi tumeona kuna umuhimu wa kushirikiana na haya mashirika ya kidini, kushirikiana na wenzetu walioko Marekani kuhakikisha hizi huduma zinapatikana katika eneo letu la hospitali ya wilaya ya Tanganyika. Huduma ambazo tunatarajia kwamba zitafanyika kuanzia mwezi wa 4 tarehe 6 ni kama ifuatavyo. Kuna huduma za upasuaji wa ngiri ya korodani itafanyika katika hospitali ya wilaya ya Tanganyika, lakini kuna upasuaji wa ngiri ya utumbo, lakini kuna uvimbe na saratani ya matiti, zote zitafanyika hapa, lakini kuna henia ya mapafu, yote yatafanyika hapa, lakini kuna upasuaji wa mfuko wa tumbo au uvimbe na saratani, vyote vitafanyika. Kuna upasuaji wa utumbo mwembamba, upasuaji wa utumbo mpana, upasuaji wa kwenye bawasiri, upasuaji wa korodani, upasuaji wa ini. Huduma hizi kuzipata hapa ni kazi sana katika maeneo yetu, lakini kwa wakati huo zitafanyika katika hospitali ya halmashauri ya wilaya Tanganyika.
Tulianza kuandika maandiko tangu mwaka 2021, lakini tuliweza kuingia partnership mwaka 2022, lakini sasa hivi tunaona matokeo yake na ni mwendelezo mzuri ambao tuko nao na The Norbert and Friends Mission. Tunategemea upasuaji huu au timu hii ya wataalamu wa madaktari watashirikiana na madaktari wetu ambao tunao ndani ya hospitali ya wilaya ya Tanganyika, lakini na mkoa kwa ujumla, ambao watapata nafasi ya moja kwa moja kushirikiana na timu hii. Timu hii ya madaktari bingwa baada ya kupokelewa itakuwa ikitoa huduma hizi kuanzia saa 1 kamili asubuhi mpaka saa 11 jioni. Kwa tutakuwa na takribani zaidi ya masaa 10 ya kutoa huduma hizi. Kama nilivyotangulia kusema, tutakuwa na sehemu ya awali ya kufanya screening, kutafuta wale ambao watahitaji upasuaji kwa kupewa kipaumbele ili tuwaweke kwenye listi ya kwanza, lakini hakuna mgonjwa tutakayemwacha. Kwa wateja wote waje tuwahudumie inavyowezekana, na tumeshirikiana na ofisi ya mganga mkuu wa mkoa kwa ajili wale watakaopata huduma ya upasuaji wakahitaji kuendelea kupata uangalizi zaidi. Tutashirikiana na hospitali zilivyo jirani kuhakikisha kwamba wanaweza kupata wodi za kulala, lakini kuendelea kupata huduma mpaka watakavyorudi kwenye hali zao za kawaida. Kama alivyotangulia kusema ni kwamba huduma hizi za upasuaji kwa halmashauri ya wilaya ya Tanganyika ni za umuhimu kutokana na kwamba jiografia ya halmashauri yetu ni kubwa, lakini hatuna wataalamu wa upasuaji ndani ya halmashauri yetu na wilaya yetu. Kwa wataalamu wote hao tunaowataja, tunaweza tukawa na vifaa na kadhalika, lakini wataalamu hatuna. Na ili utoke hapa kwenda kumsafirisha mgonjwa kwenda Benjamin Mkapa akafanyiwe operation ya koo, Inakuhitaji wewe na timu ya familia kwenda ili wakuuguze. Kuna gharama za kulala, kuna gharama za operation, kuna gharama za kumhudumia mgonjwa kabla hajarecover kabisa kurudi kwenye huduma zake za kila siku. Kwa hiyo kwa kifupi nilivyotangulia kusema tutakuwa na wataalamu wa kufanya operation za kichwa. Nikisema operation za kichwa zinahusisha sehemu yote ya uso, lakini ndani ya ubongo, lakini uvimbe wowote utakao kuwepo ndani ya kichwa. Kitaalamu tunaita craniofacial surgery. Lakini tutakuwa na wataalamu watakao kuwa wanafanya upasuaji wa general surgery. General surgery tunamaanisha upande wa tumbo lote, kuanzia sehemu ya ini pale kwenye mfuko wa chakula, ule mfumo wote wa utumbo mwembamba, mfumo wa utumbo mpana mpaka sehemu ya kutoa haja kubwa. Lakini tutakuwa na wataalamu wa mfumo wa uzazi, wa via vya uzazi, kuanzia kwenye mirija ya mayai, kwenye mfuko wa mayai, mirija ya uzazi, mfuko wa kizazi, lakini na eneo lote la kizazi. Lakini tutakuwa na wataalamu wao kwenye mfumo wa mkojo. Kwa hiyo kuanzia kwenye uzalishaji kwenye figo, mirija ya kukusanyia mkojo kupeleka kwenye kibofu, kutoka kwenye kibofu mpaka kutoa nje. Kwa hiyo ni wataalamu ambao upatikanaji wake ni wa shida ndani ya eneo letu na ndani ya mkoa wetu, lakini na upatikanaji hata kuwapata, huwezi ukafika pale ukaanza kutibiwa siku hiyo hiyo, utakaa kwenye listi tena usubiri kufikiwa. Kwa hiyo na tathmini tulizifanya kama alivyotangulia kusema na maandiko tuliyoandika, lakini kutokana na kipaumbele na kuboresha hospitali yetu tunaamini kwamba ni mwanzo mzuri, kwa sababu ni mategemeo yetu tukiendelea kushirikiana na wenzetu wataendelea kufanya zaidi, lakini na wataalamu wetu watapata fursa ya kwenda kujifunza, lakini tutaendelea kuwekeza kwenye kuboresha huduma za afya.
Kwa kutambua mzigo unaobebwa na serikali yetu, tumeona tushiriki pamoja katika kupunguzia mzigo serikali wa kutumia fedha nyingi kwenye upande wa upasuaji ambao imekuwa ni changamoto kubwa kwa watu wetu, kwa jamii zetu na kwa wananchi wetu. Hivyo Mungu atakavyoendelea kutusaidia kama shirika, tutaendelea kushirikiana bega kwa bega na ofisi ya mkurugenzi kwa kila linalowezekana pale fursa ya kupata timu itakapopatikana, ili tuendelee kuwasaidia wananchi wetu mpaka pale Mungu atakapoona inafaa.